Katika maeneo ya maonyesho ili kusudi kuweza kupata suluhisho ya changamoto zote zinazokabili wakulima. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka huu imeendelea kujitahidi sana kadri inavyoweza kuhakikisha kilio kikubwa cha wakulima wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekitatua, amekiondosha kabisa. Huduma za upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa maana mbolea pamoja na mbegu na dawa za kuulia magugu zimepatikana kwa wakati, na mavuno yetu katika uzalishaji wa mwaka huu yameongezeka kadiri ambavyo tumeweza kuona kwamba kwa sasa tumeweza kupata maeneo ambayo ya uzalishaji katika kilimo cha umwagiliaji tumeshafikia tani 1.5 kwa uzalishaji wa kilimo wa zao la mpunga kwa hekta moja. Huu ni ufanisi mkubwa ambao kwa miaka mingi kwa Zanzibar hatuja kuona au hatuja kushuhudia. Hivyo jitihada hizo zimeendelea kujenga utulivu na imani kwa wakulima wa Zanzibar juu ya serikali yao na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekabili changamoto zao na kuzipatia majibu yaliyo sahihi. Hivyo niwaombe kwa mara nyingine tena, kama ambavyo tunaendelea kusema kwamba kwenye maonyesho kuna mambo mengi, kuna fursa nyingi, kuna teknolojia nyingi. Hivyo ni vyema kila Mzanzibari mkubwa mdogo, sisi anataka kujianzisha shughuli za kilimo, alianzisha shughuli za kilimo, na yoyote ambaye yuko katika mnyororo wa uzalishaji wa mazao ya kilimo, basi ni fursa nyingine ambayo anaweza kutumia. Na niwaombe na wafanyabiashara na waangalie fursa ambazo zitakuwepo katika maonyesho ili kuona ni kwa namna gani wakulima wa Zanzibar na watakuwa ni sehemu ya kutayarisha, kusapoti na hatimaye mwisho wa siku kuweza kufuata kuongeza ufanisi wa biashara zao kupitia sekta ya kilimo. Ndugu waandishi wa habari, niendelee kuwashukuru sana wale wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba mafanikio ya maonyesho haya yamefanikiwa. Hivyo basi, leo tarehe 2, kabla ya kuendelea kutoa tamko, niendelee binafsi na mimi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuniamini katika kipindi chote hichi kuiongoza wizara hii, Wizara ya Kilimo, na pasina kuwa na msaidizi kama naibu waziri au kwenye msaidizi mwingine, kuendelea kuisimamia wizara hii na kwa mafanikio, kwa kadri kila mwaka tumekuwa tukiona mafanikio yamekuwa yakiongezeka. Hivyo kwangu naendelea kumwahidi kwamba nitaendelea kuwa mtumishi katika wizara hii mpaka pale ambapo ataona vinginevyo inafaa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa leo tumepata fursa hiyo, niombe sasa kwa heshima na taadhima niendelee kuwakumbusha kwamba shukurani za dhati kwangu kama ambavyo nimeeleza kwa Mheshimiwa Rais, na vile vile katika uendelezaji ni kwa kuipa kipaumbele sekta ya kilimo kwa maendeleo ya sekta hii na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Pia ni kuamini kuiongoza pia na mimi kwa mara nyingine tena katika wizara hii katika kipindi chote hicho kama ambavyo nimeeleza. Na hii niseme kwamba haya ambayo yanaendelea na kuonesha katika maonesho haya ni moja katika utekelezaji au kufanikisha hayo yote ni moja katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo nchini. Pia nachukua fursa hii kuwataka wananchi wote kuendelea kuitunza amani ya nchi yetu kwa kipindi hichi hasa tunachokwenda katika kipindi hichi cha uchaguzi mkuu hapa nchini. Demokrasia ni wajibu au ni haki, lakini amani ni wajibu wa kila mmoja wetu tuweze kuilinda kwa pamoja, na hakuna mjadala juu ya hili. Kwa hiyo nataka niendelee kuwakumbusha kwamba kauli mbiu yetu inasema kwamba kilimo ni utajiri, tuza amani na tulime kibunifu. Ndugu waandishi wa habari, nakushukuru sana kwa kuja. Sasa niwaombe sasa tuendelee kuhabarisha wananchi wetu na maeneo mbalimbali watakapokuwa wapo, watambue kwamba shughuli za kilimo zitaendelea kuleta ufanisi katika shughuli zao ambao na wao wanazifanya. Baada ya maelezo hayo yote, kwa heshima na taazima, sasa nitamke rasmi kwamba maonyesho ya siku ya kilimo Nanenane, ikiwa kama waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Kilimo, natamka rasmi kwamba nimeyazindua na asanteni sana.